So guys, we're back na tunataka tuwape ripoti ya nini tumejifunza baada ya wiki moja ya kufanya inspection ya magari ya Watanzania wenzetu. Sawa, kiukweli yeah, magari yetu hayana hali nzuri sana, lakini again that's why tukawa tunafanya hiyo campaign kwa ajili ya kuweza ku point out matatizo ambayo kwenye magari yetu na kuweza kuwaonyesha wamiliki wenyewe magari kwamba bwana, hizi shida zipo na ukiziignore zinaweza zikaja kuwa tatizo kubwa zaidi. Sawa, sasa katika hayo yote na kitu kikubwa ambacho tume prove ni kwamba watu wengi sana, Watanzania wengi sana tunanunua magari lakini hatujui gharama za kumaintain yale magari. Hili ni tatizo. Sawa, yani ni tatizo kubwa sana. Yani mtu unapata hela sasa hivi, umepiga mshindo wako mahali, umejikusanya, umepata hela fulani, unaenda kununua gari kwa sababu unalipenda, kwa sababu uliliona mtu fulani anao, lakini in reality haujui gharama ya kumaintain ile gari. Na amini usiamini, mimi nikwambia kwamba gharama za kumaintain gari over time zinakuwa zinazidi hata gharama ya kununulia gari. Hii ni kawaida sana. Sasa ili usije ukajikuta upo kwenye hiyo situation ambayo umenunua gari yako maybe milioni 30, lakini unakuja kugundua umekaa mwaka mmoja na gari ushatumia milioni 5 kwenye maintenance tu za hapa na pale. Sawa. Ili kujitoa kwenye hiyo niseme hiyo predicament, sisi tulishafikiriaga ahead kwamba hii tatizo lipo kwenye jamii yetu. Na ndio maana ukija kwenye app ya Casandra, kuna sehemu ambayo tumeiweka kwa ajili ya wewe kuweza kuangalia maintenance cost ya gari yako. Na sasa unawezeje kujua maintenance cost? Sisi tulichojaribu kufanya ni kuweza, tumefanya survey ya magari mengi sana ambayo niseme 80% ya magari ambayo Tanzania tumefanya survey kuweza kujua gharama za spare pamoja na maintenance ndogo ndogo za kwenye magari. Sasa ukija kwenye app ya Casandra utakuja kuangalia hii sehemu hapa. Ukifika kwenye menu, kwenye homepage unakuja na kuna sehemu imeandikwa car maintenance, una click hapo. Unaona ina load kama hivyo. Niseme kuna Audi A3, kuna Audi ziko kibao hapo, Audi tofauti tofauti, Audi A4 ya kwanza mwaka 2006. Mfano labda tunataka tujue bei ya Audi, nini maintenance cost ya Audi hii hapa, ambayo hii ni Audi ya mwaka 2016 mpaka mwaka 2023. Unaweza kusoma review yake hapa au ukaangalia maintenance cost. Ukija kuangalia maintenance cost unakuja kuona bei hapa air filter inacheza kuanzia shilingi 65,000 mpaka 90,000, brake pads 120,000 mpaka 250,000, fuel pump 400,000 mpaka 480,000, disc rotor bei zake zote ziko gearbox mount, brake shoe, tie rod end, vitu vyote ambavyo huwa vinakufa mara kwa mara kwenye gari bei zake unaweza kufanya nini ukazikuta hapo. Sasa hii hapa ni nzuri kwa sababu inakupa insight ya kwamba aha, okay, gari nimelinunua lakini ikifa fuel pump that means nitakiwa nimejiandaa somewhere between 400,000 mpaka 480,000. Ikifa ball joint nitakiwa nimejiandaa kiasi fulani kiasi kuanzia labda say 150,000 mpaka let's say 200,000. Sawa. Hii itakusaidia wewe kuweza kufanya maamuzi sahihi, lakini pia at the same time itakuletea ahueni kwenye kumaintain ile gari. Ili unapokuja kufanya inspection kama hivi kampeni ambayo tunaifanya sasa hivi, watu wanakuja wanakagua magari ya watu, unakuta unamwambia vitu fulani vimekufa, anaomba gharama, ukimpa gharama anashtuka. Kwamba he, mbona kama ni kubwa sana? Ni kwa sababu hamkuwa well informed wakati mnafanya maamuzi ya kununua magari. Sasa unaweza ukadownload application ya Casandra sasa hivi, au ukaenda sehemu ya car maintenance cost, ukaweza kubrowse tu magari tofauti tofauti, au maybe gari ambayo una plan hata kulinunua wewe, ukajaribu kuangalia tu maintenance cost yake roughly ikoje, and maybe unaweza ukasoma hata review yake ukaangalia tu maybe say jinsi ya kukaa na hiyo gari inakueje, au kama tutakuwa tumefanyia hata video review yake unaweza ukaenda kuangalia video review. Lakini kikubwa ambacho tunatakiwa mkitumie ni hii tool ambayo tumewekea ya car maintenance, itawasaidia kichizi wazee. So nendeni Play Store sasa hivi, downloadeni hiyo app, and tunazidi kukaribisha watu wengine ambao mnataka tufanye ukaguzi wa magari yenu. We are open. Kampeni bado inaendelea. Cheers.